Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema. Leo tunataka tuangalie mada inasema hivi kwamba haya matatu tu ndo yanamshuhudia Bwana wetu Yesu mbinguni kwamba ni mwana wa Mungu. Ukisoma Yohana 1:5-6-8 utagundua kwamba hawa watatu ndo wanaomshuhudia Bwana Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Kwanza ni Baba, Baba mwenyewe, yani Mungu mwenyewe mbinguni. Lakini pili ni neno, neno lake, yani maandiko matakatifu kwenye Biblia yanamshuhudia Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Lakini cha tatu ni Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu, maana kipindi kile anapaa mbinguni akasema, sitoacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana, ambaye atakaa ndani yenu, naye atawashuhudia kila kitu, na hatoshuhudia mambo yake mwenyewe, bali atakayoyasikiliza kutoka kwangu. Sasa lazima tujue hawa watatu ni umoja, yani Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Neno ni Yesu mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo tunaona Yesu mwenyewe, lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Yohana 1:1-5 tunaona neno, ndani ya neno kuna uzima na uzima unapatikana kwa Yesu pekee. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima uyajue. Unapojua siri hizi za mbinguni na jinsi Yesu anavyoweza kushuhudiwa mbinguni, utaweza kupata ukaribu zaidi na kuweza kumwamini na kutembea katika utukufu wake Bwana Yesu. Yesu akupe neema isiyo ya kawaida ya kujua, kufahamu na kutembea katika ufahamu wa kimungu, ili nyota yako ikang'are na ukawe mtu mkuu duniani katika jina la Yesu. We love you. God bless you in Jesus name. Shalom.